Karibu sana msikilizaji katika kituo chetu hichi. Bila shaka tuendelee na mfululizo wa taarifa zetu kuweza kuhakikisha kwamba tunakupa ufahamu wa kinachotokea, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba tunafanya uchambuzi wa kina ili kuhakikisha kwamba unapata kufahamu kinachotokea, lakini pia kuweza kuelewa kwamba kinaleta baadhi ya faida zipi au madhara ya kiasi gani kwa mwananchi wa kawaida. Msikilizaji, nina taarifa kutoka kwa Askofu Bagonza ambaye amezungumza vikali kwenda kwa chama hichi cha CCM akiwataka wana CCM kutokataa mapinduzi kwa sababu wenyewe hata kwenye jina la CCM ni Chama cha Mapinduzi, na kwamba chama hicho ndo kimeanzisha mapinduzi Tanzania, na kwa sababu hiyo waruhusu mapinduzi kuendelea kuwepo pale ambapo wananchi wanaweza kuhisi kwamba kuna tatizo ama kuna kitu ambacho hakijaenda sawa. Msikilizaji, taarifa hii ya Askofu Bagonza naomba nikuisomee kisha tuweze kufanya uchambuzi kupata kumwelewa vizuri askofu alichokuwa anakisema. Taarifa hii inasoma hivi: CCM isiukane urithi wake. Ndo mada ambayo askofu ameweza kupatia taarifa yake hii. Kisha akasema hivi: herufi ma katika jina la CCM ni mapinduzi, yaani kilele cha juu kabisa cha wanaharakati, kilele cha juu kabisa cha harakati. Ukiondoa mapinduzi katika jina hilo, CCM kinabaki ni chama mamluki kilichojaa ukandamizaji na dhuluma. Msikilizaji, ni maneno ya Askofu Bagonza akitaja chama hiki cha CCM kwamba utakapoweza kuondoa herufi hii ya ma kwenye uwepo huu wa CCM, ina maana ukiondoa mapinduzi katika jina hilo CCM, kinabaki ni chama mamluki kilichojaa ukandamizaji na dhuluma. Kulingana na Askofu Bagonza amesema kwamba CCM ni chimbuko la harakati. Katika kifungu chake cha kwanza ameandika hivi: baada ya kuachana na starehe katika chama cha TAA, ilizaliwa TANU iliyokuwa na lengo la kuondoa ukoloni na kuleta uhuru. Hizo ni harakati. Kule Zanzibar, ASP ilifanya mapinduzi matukufu Januari mwaka 1964 na kuleta uhuru wa kweli. Zilikuwa ni harakati hizo. Mwaka wa 1967 TANU ilizindua Azimio la Arusha baada ya kukiri kuwa tumenyonywa na kutoshwa, tumenyonywa vya kutosha na sasa tunataka mapinduzi ili tusinyonywe tena. Azimio la Arusha lilipindua meza na kuwafanya watwana kuwa mabwana. Hizo pia zilikuwa ni harakati. Ameendelea hivi msikilizaji, Askofu Bagonza, mwaka wa 1977 TANU na ASP viliungana na kuunda CCM, chama chenye historia ya kumwaga damu. ASP kikaungana na chama chenye historia ya kudai haki kwa fikira kali na pevu, TANU. Mapinduzi ilikuwa ni alama wazi iliyowakilishwa na jembe na nyundo katika utambulisho wake. Hiyo bado ilikuwa ni harakati. Muundo wa CCM na medani zake za utendaji vilikuwa ni vya kiharakati. Chama kilishika hatamu na kutoa miongozo iliyopikwa na makanda waliojaa uyakinifu. Nadharia iliongoza matendo daima, na hizo pia zilikuwa ni harakati. Imani 10 za TANU na CCM zilisisitiza uzalendo kwa taifa, isipokuwa moja tu isiyosisitiza utii kwa rais. Haki na ukweli zilikuwa tunu. Haki na ukweli zilikuwa tunu kuu za chama. Amani haikuzungumziwa kwa sababu ni zao la tunu. Hizo pia ni harakati, msikilizaji. Ameendelea hivi Askofu Bagonza. TANU na CCM ile ilikiri uwezekano wa kukosea nadharia au matendo ya kujisahihisha. Iliamini kujisahihisha ni hatua muhimu ya kuimarika na si kudhoofika. Mwanaharakati huamini katika uwezekano wa kuuza upya baada ya kugundua amekosea. Ni kama unanipata vizuri msikilizaji. Chini ya TANU na CCM ya kianaharakati, ulinzi na usalama wa taifa ulikuwa mikononi mwa mwananchi. Vyombo vya ulinzi vilikuwa ni watumishi wa wananchi na si mamluki wa serikali dhidi ya wananchi. Kila mwananchi alikuwa ni usalama wa taifa. Hicho ni kiwango cha juu cha harakati. Neno haki na utu yalikuwa ni msingi wa nadharia ya hotuba na maandiko ya TANU na CCM. Kila penye dalili ya dhuluma ulimkuta TANU na CCM upande wa wanyonge. CCM imelipwa kiasi gani cha kuacha kutumia maneno haya kwa fahari ya kifua mbele? Bila neno haki unafarakana na harakati. Bila kuwepo na neno hili haki, msikilizaji, unakuwa tayari umefarakana na harakati. Askofu ameendelea kusema hivi: kimsingi CCM ndiye baba wa harakati, nguzo ya haki na mpinga dhuluma popote duniani. Isimame, ihesabiwe na isiwaache wapinzani kujitwalia utukufu kwa tunu za CCM. Yaliyotupata yote ni kwa sababu tumeacha na kubeza harakati. Taifa lisilo na harakati ni sawa na pango la wanyang'anyi. Wanyonge ni kitoweo cha wenye nguvu. Taifa linajengwa na wenye moyo na kuliwa na wenye meno. Taifa linajengwa na wenye moyo, lakini linaliwa na wenye meno. Shingingi la Kijaluo linaimba, ukitaka na mume wangu napita na baba yako ili uniite mama yako na mimi nikuite mke mwenza. Mama mkwe akikuzingua mzingue binti yake, mtaheshimiana. Msikilizaji, ndo taarifa hiyo ambayo ameweza kuiachilia Askofu Bagonza Ambayo inaelekea kurudisha mwongozo ama inayoelekea kutaka CCM kurudi katika misimamo yake ya awali na kuweza kurudi katika kufanya harakati za kuhakikisha kwamba taifa linakuwa bora na sio bovu zaidi. Msikilizaji, askofu amekupatia historia ya jinsi CCM imetengenezwa, ya jinsi CCM imebuniwa na imebuniwa kwa misingi gani, lakini pia amekuonyesha ilivyofikia CCM sasa hivi. Lakini kulingana na yeye, ametoa ushauri kutokana na kile ambacho anahisi kinapaswa kufanywa ili CCM iliyopo sasa hivi ihakikishe kwamba taifa linastawi kuliko kudhoofika. Msikilizaji, achia maoni yako kwenye comment section, lakini pia endelea kutufuatilia kwa maana ya kuhakikisha kwamba umepata kufahamika kuhusu kinachotokea nchini Tanzania na kuweza kuhakikisha kwamba unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde zinapotokea.